Kuna mambo mengine ambayo mimi nashangaa, nilisema na naregelea na sijuti kusema hivyo. Kuna jamii mbili ambazo Mungu alituajalia ya kwamba si wakati wetu kutafuta urais. Sisi Mijikenda tuko sawa, tumetulia na Joho na tumeshukuru na hatutaki kiti cha urais. Na wengine ndugu zangu kutoka Kathonzweni, Ikanga na Ikutha, Wakamba, hatuwezi pata kiti cha urais kwa sasa. Kile iko tunaweza tukapata ni kiti ambacho ni kiti cha bishop. Ukienda Mr. Speaker, sasa hii shule hapa Chani Primary, mashule zote Wakamba ndio wamekodisha makanisa wote. Hakuna class ambayo iko empty na pastors wote ni Wakamba.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mr. Speaker, nashukuru kunipa nafasi. Nashukuru kunipa nafasi Mr. Speaker. Yule mtu ambaye ametoa, yule mwanabunge mwenzangu alitoka hapa Mtama, sijui alikuja na lori, maana hajui Kiswahili. Aliingia Mombasa na lori, hakuaga nyumbani. Lakini hata hivyo ni rafiki yangu, tunaendelea vizuri. Mr. Speaker, nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya jana iliisha vizuri. Tumeona Kenya inaendelea kuwa na amani. Na haya ndio maombi yetu sote kwamba vijana wetu, wana Kenya wote tuishi kwa amani na tuijenge nchi yetu. Narudi kwa mada. Mada ni kwamba je, Kalonzo anaweza kuvaa viatu vya Raila? Kalonzo hana viatu, yuko na slippers. Kalonzo kama angekuwako na mshauri mzuri, angepewa kiti ya Ole Sapit. Ni mzuri sana kupatanisha, ni mzuri sana kuleta amani. Hata mimi kama namjua Mungu, Kalonzo angekuwa ndiye Reverend Bishop mkuu hapa Kenya, tungekuwa tunamheshimu na hata tungempa sadaka nyingi sana, na angetulia akalea jamii yake. Kwa upande wa maendeleo, kwa upande wa siasa, Kalonzo hayupo. Kalonzo ni mwanasiasa muongo, na si uongo peke yake. Kalonzo ni mwanasiasa ambaye anaogopa pia, ni muongo na ni muoga. Akiahidi ya kwamba hataenda interview na Amason Jeffah Kingi, lawyer wetu Mgiriama ambaye ndiye speaker wa Senate. Kalonzo alitoroka lawyer wetu. Sasa yeye speaker wa Senate ni Amason Jeffah Kingi. Kalonzo wacha endelee, sijui kama ana kibanda kule Kitui, sielewi, lakini alitoroka Amason Jeffah Kingi. Kama hiyo kiti ya Senate aliweza, ile speaker wa Senate aliweza kushindwa kuenda kuipigania, kuitafuta, itakuwa kwa atafute urais wa Kenya. Kuna mambo mengine ambayo mimi nashangaa, nilisema na naregelea na sijuti kusema hivyo. Kuna jamii mbili ambazo Mungu alituajalia ya kwamba si wakati wetu kutafuta urais. Sisi Mijikenda tuko sawa, tumetulia na Joho na tumeshukuru na hatutaki kiti cha urais. Na wengine ndugu zangu kutoka Kathonzweni, Ikanga na Ikutha, Wakamba, hatuwezi pata kiti cha urais kwa sasa. Kile iko tunaweza tukapata ni kiti ambacho ni kiti cha bishop. Ukienda Mr. Speaker, sasa hii shule hapa Chani Primary, mashule zote Wakamba ndio wamekodisha makanisa wote. Hakuna class ambayo iko empty na pastors wote ni Wakamba. Ukianza Likoni mpaka Jomvu, Wakamba jamii zangu ndio wamefanya biashara wote. Hatuingilii dini. Sasa hawa ni watu ambao wanaweza kufanya biashara vizuri, ni watu ambao wanaweza wakafanya vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa siasa, mimi sioni hata kama tuko wengi, mko wengi, hamna MCA, hamna mbunge, mko na mzee wa mtaa wa Kalahari. Asanteni, hiyo tumewacha. Na mimi sina shida na hilo, na mimi ni rafiki yangu mzee wa mtaa wa Kalahari, naendelee kwa mzee wa mtaa kule Kalahari. Lakini upande wa MCA hatuna. Jamaa zangu mko wengi ndio, lakini hata mzee wa mtaa pia mmekosa. Hii ni ishara tosha kwamba hii kiti hamwezi pata. Unganeni na sisi Mijikenda, tuendelee kusapoti Ruto na tusimame na Ruto na tuende pamoja na Ruto, lakini tuseme, tudanganyane kwamba eti Kalonzo atakuwa rais. Kitu cha kwanza, pesa anazo? Hana. Hata kama watu utakuwa hauna, lakini kama una pesa unaweza shawishi watu wakaja, lakini pesa yeye hana. Sasa viatu vya Raila, kitu cha kwanza nupate jamii ambayo kitu cha kwanza haisikii, jamii ambayo iko na kichwa ngumu. Wajaluo wanajua kushinda kwa barabara, hawachoki.
Wanakula sima ya jana ili watetee Raila. Hawana haja ya kujua wamekula hawajakula, wako pale wanafunga barabara. Wakamba mdhokoi, ndugu zangu. Mdhokoi. Mdhokoi utakaa kwa barabara masaa mangapi? Haiwezekani. Kwa hivyo nasema ya kwamba Kalonzo, ungana na William Samoei Ruto. Haina shida. Kalonzo, angalia, Kalonzo, ungana na William Samoei Ruto. Niseme ya kwamba Kalonzo, ungana na William Samoei Ruto tukaweze kutengeneza serikali 2027. Na Kalonzo ni mzuri, ni mtu wa amani. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba tuko karibu na William, na mimi nashukuru sana ya kwamba sasa nchi yetu ya Kenya tunaendelea, tuko na amani. Tuko na amani. Na Kalonzo pia, Mungu akuajalie uweze kurudi ile kiti ambayo imekosekana, tupatie Mkamba moja ile, yule waziri mmoja alitimuliwa, angalau iende kule Ikanga pale, apatikane moja wa Ikanga, tukaweze kuunganisha sote pamoja na tuendelee na serikali. Mungu atubariki.